Sema watu zaidi ya 500,000 bado wanahitaji msaada wa chakula na maji katika kaunti ya Mandera kutokana na ukosefu wa mvua kwa misimu mitano mfululizo. Kutokana na hali hiyo, serikali ya kaunti hiyo ya Mandera imeanzisha awamu ya pili ya kusambaza chakula cha msaada kwa waathiriwa wa baa la njaa. Jumla ya familia 60,000 katika vituo zaidi ya 500 zimefaidika kutokana na msaada huo.
Hii kukutana kwetu leo ni kuzindua hii chakula na target yetu ni kama familia 60,000, 60 households, with 60,000, sorry, 60,000 households. We are targeting 60,000. Now, from the February report of the short rain assessment report, our population that's actually facing the acute food insecurity is almost 550,000 households.
If you look at how the seasons has been performing, in fact, I can report that since 2020, we did not have good rains that we can report that imeweza kugenerate pasture na kuweza kusustain livelihoods. So, and we are now in 2023. That tells you that imagine compounded effects ya mvua kupotea tangu 2020 up to today.